Bade. Kwa hivyo kuna watu wataogelea, sio? Okay. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wa baada. Naam, ndugu zangu watazamaji, kama mnavyoona tayari sasa hii tunaanza event yetu. Wako baadhi yetu tutakuwa juu ya maboti na wako baadhi ya vijana kama mnavyoona tayari washajitayarisha, wanaogelea kutoka upande huu mpaka upande wa pili. Naona hapa pia tuko na Jafar, labda maoni yako kuhusu event yetu hii ya leo wasemaje?
Naam, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wallahi tungoja tupate mwaliko kwa Coach Twalib na alhamdulillah tumekuja kujiunga na wenzetu. Sisi tuna represent bwana Madhubah, kina Parera, kina Jambain na wengine wengi, kina Coach Fauz, kina Amar.
Na mbona hawakuja kina Parera?
Wallahi kila mtu na mashughuli zake, lakini nilikuwa tu expect waje, sijui tena labda mmeshikika mahali.
Parera tutakulaumu iwapo hutokuja.
Hakuna game leo, hakuna game, hakuna game.
Oh, basi ushatolewa udhuru, lakini lau kama si game tungelikulaumu.
Hakuna game leo Fetue na Old Town. Kina Saad pia kuna game leo Fetue na kina Faris Old Town saa 10 pale Serani Congo Boys. Alhamdulillah, lakini sisi tuko hapa tu represent inshallah biidhnillah.
Okay, mashallah, baraka fik.
Allah barik fik inshallah.
Una lolote kuzungumza? Inshallah. Okay, sawa.
Alaikum salam, naenda ng'ambo hivyo kwa kuogelea.
Hebu geuka ukuzungumza sawa sawa huko. Mtukue kifua, mtu akiwa na nini, usimtukue tumbo.
Naenda ng'ambo kwa kuogelea.
Basi waambie watazamaji wetu wapendwa kule.
Naam, tuenda ng'ambo kwa kuogelea sisi maswima wa Old Town.
Waweza kupiga huku mpaka upande wa pili.
Twaweza, tuko sawa.
Inshallah tuombee Mungu vijana wetu, ndugu zangu watazamaji wapendwa, ili wapate experience zaidi na zaidi ya kuweza kuogelea. Kama tunavyosema, hatukusudii tu watoto wetu yani waingie kwenye michezo iwe ni michezo tu, bali katika michezo kwa kuna ajira, katika michezo kuna kujenga afya, katika michezo kuna faida nyingi. Kwa hivyo malengo yetu ni vijana wetu waingie katika hii michezo, na upande wa pili iwe ni faida chungu mzima ambazo kwamba atazipata kupitia michezo kama hiyo. Kwa hivyo tuombeeni zaidi, tuombeeni Mungu watoto wetu. Sawa, coach, hebu tupe ratiba haswa ya event kama hii, tukifika kule kutakuwa na nini?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasahbihi wasallam ajmain. Kwa hakika ratiba ya leo ni kufurahisha vijana wale ambao walikuwa tukitrain nao na wengine pia ambao wakiona vitu kama hivi watakuwa na hamu ya kuingia kwa klabu inshallah. Kwa hivyo tumetrain hapa baharini kwa muda mwezi mmoja, kila siku isipokuwa Jumatatu, Jumanne mpaka Jumapili isipokuwa Jumatatu, kuanzia baada ya asri mpaka saa 12. Leo kuna group mbili, kuna group ambayo itaogelea mpaka ng'ambo na group ambao vijana hawajui kuogelea na wazee wengine watakwenda na boti. Alafu kule kutakuwa na activities mbalimbali, tutafanya kule activities mbalimbali, kutakuwa na tabaruk ndogo, watoto watakula sadaka, alhamdulillah, tupate kujuana, tujumuike nao, tuwajue shida zao, tuwajue matatizo yao. Kwa hivyo siku ya leo ni siku ya furaha tu, hakuna mashindano wala, ni vijana kujuana na sisi tujuane nao, tuwe karibu na wao inshallah. Barakallahu fik. Tayari.
Naam, ndugu zangu watazamaji, nafikiri mmepata picha kamili ya event yetu ya leo. Naam Hussein. Tunaona alhamdulillah kwa upande wa michezo naweza kusema alhamdulillah kamati zetu za Old Town zinajitahidi kuwaweka vijana katika michezo. Labda ni michezo tu au kuna na nyanja nyingine kama za masala ya elimu, masala ya malezi. Watu wasije kaona tu kwa hawa jamaa wameelemea kwenye michezo tu.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, Ustadh Abu Shuraim, swali zuri ambalo kwamba umeniletea, na mara nyingi binadamu ni physical, mental na healthy. Unaona, na kuwashape na watoto upande wa kielimu ili ya michezo wa watoto pia wanapata kufaidika, akili zao zinakuwa zinafanya kazi. Na mara nyingi tukiwa kwenye zile sessions za training pia still tunawakumbusha kwamba bana, you are going back to school, so lazima uwe punctuality, lazima uwe discipline. Unaona, pale pale kwenye mazoezi ndio inapokutengeneza wewe hata skuli, hata katika maisha yako. Si michezo tu peke yake ambayo tunawategemea, lakini pia upande wa kielimu ni kwamba yule mtoto tunamhakikisha kwamba bana amekuwa punctual, amekuwa na heshima na adabu na nidhamu. Na ndio maana tukapia tuhamasisha pia wazazi mupate kutujoin na sisi tupate kujua challenge za yule mtoto ni zipi na vipi sisi kama jamii tuweza Kusaidia katika ule mtoto, aidha pengine kielimu mtoto mwenyewe ana udhaifu fulani, mbona kimazoezi mtoto ana perform. Nafikiri kuna kijana mmoja ambaye kwamba yuko hapa pia tuko naye, mara nyingi si tunamguide, si swimming peke yake, hata skuli pia huwa tunawafuatilizia. Unaona hata tukitoka tukitembea mabarabarani wale watoto wanatupatia heshima hali ya juu sana. So tuwaomba wazazi na sisi macoaches na walimu, ili watoto wetu ndo mujtamaa wetu na elimu ndo a key of success in life. So elimu ni kitu muhimu sana pia, na ndio maana tuwaifanya hii ni kama event ya kuclose ili kutayarisha wao on Monday to be back to school in discipline, wawe wamekuwa wamenyoa vizuri, wamekuwa punctuality, na wazazi pia jukumu lenu pia mulifanye upande wenu. Kwa hivyo hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Chukua kifua tu. Maana kuna wengine, ha? Kuna wengine macho yako kwingine, itakuwa event yote hii haina maana kwa sababu tuko baharini sasa, tuvae kanzu mpaka tuvae hijab. Maana wengine sasa. Tuambieni hisia zenu vijana kuhusu kitendo kama hiki ambacho kwamba kimefanywa na wazee wetu na vijana wetu pia na kamati zetu za Old Town, msemaji?
Asalamu alaikum, kwa majina naitwa Abud. Twashukuru sana kwa hii event, kila yatakikana kila mara, ili pia watoto watoke katika ile uraibu, na manake kwa sababu mitaa yote Kibokoni wasifika kwa mitaa mibaya. Sasa tunataka tu prove wrong. Kila time sponsor wajitokeze kwa wingi, watuoneshe pia njia ambayo ya kutoboa maisha, ndo kama haya sasa baharini kufunguliwa ma event kama haya. Twashukuru pia, tunataka more support kwa vijana wetu wadogo wetu hawa wainukie kwa uzuri.
More support, hiyo ndio muhimu, more support kutoka kwa wote wale ambao ni wasimamizi wa mambo kama haya ya michezo. Vijana wetu Old Town wanasema wanataka more support.
Yeah, yangu ni hayo.
Swale, njoo hapa tuambie maoni yako, njoo hapa. Ucha kuzungumza? Tuambie. Babako kwa wapi Saad, muona? Hujui? Njoni karibu, njoni karibu. Nani atazungumza? Nani atazungumza?
Jamaa, asalamu alaikum jamaa.
Wa alaikum salam. Nyinyi mngelikwenda kuingia kabisa wengine kule.
Ambaye ajiona ana udhaifu wa kuogelea kuvuka, afadhali achukue boti ili tupate kuvuka na yeye kwa usalama. Ambaye waona kidogo yuko physical fit waweza, si mashindano, sababu twavuka ili kuhamasishana. Nafikiri kesho mwajua back to, mbona jamaa sijasikia back to, sijasikia jamaa back to, na madrasa vile vile back to. Kwa hivyo bana, hii twaifanya si michezo tu, kuhamasishana madrasa na skuli, si mchezo ati a mujue mu will be back to. Hakikisheni on time, discipline muhimu sana. Holiday nzima mko na sisi, kwa hivyo mkenda maskuli mrudishe ile ile nidhamu, sawa jamaa? Kwa hivyo sisi tuomba tuogele kwa salama, turudi kwa salama, sawa jamaa? Hilo ndo twaliomba. Sasa nani katika nyinyi aweza zungumzia masala ya skuli? Njoo wewe. Chukua nini, zungumza masala kesho back to school, unjitayarisha vipi?
Ndugu zangu watazamaji, wengine hawawezi kuogelea na fulana inawavuta, ndio maana wamevua fulana zao. Kwa wale ambao wanalalamika vifua wazi, tumbo wazi, haliwezekani hilo, na hawa ni vijana wetu na hatuna budi yani tuwatukue katika hali kama, ingawa tuwajaribu kamera asifike kwenye kitovu kwenye, lakini ikiwa mfano kumpatikana hilo basi tusameheni. Barakallahu fikum. Okay, sawa. Aendelee.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Kwa majina naitwa Azim Saad.
Wewe njoni jamaa, njoni jamaa.
Njoni pamoja.
Hii event ya leo kwenda ng'ambo imefanya kwa sababu kesho tarehe 26 ndio skuli zote zafunguliwa na madrasa zafunguliwa.
Chukua tu bwana, chukua. Eleweka hiyo.
Sasa leo tuone kuhamasishwa, yani holiday nzima tulikuwa huku mtaani tukifanya nidhamu. Sasa tukirudi skuli pia tufanye hivyo, tabia zetu zisibadilike, sio tabia mbaya. Hada, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ismail tuambie na wewe.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ismail Muhammad. Kocha pia tusisitiza kwamba skuli hasa tusifanye tabia mbaya, tuwe na tabia nzuri. Yangu ni hayo tu.
Yule ambaye yuko fit kama mimi tutavuka Pamoja. Yule ambaye ajiona kama alivyosema Hussein, ajiona ni dhaifu, boti tafadhali. Tafadhali, yule ambaye yuko sawa tutakwenda pamoja. Watu wa kupanda maboti wale ni watu wa kupanda maboti.
Ngoja ni boti kipakia ndio itatufagia. At least watu hao waingie ndani ya ile boti ndio wao wafagie na wao. Ustadhi, ingia ndani ya hiyo boti ndio tukue. Ama tu flagon ndio ingia ndani.
Sasa ndugu zangu watazamaji, nilikuwa nataka kuogelea lakini nimeambiwa kwa vile kuwa mimi ni cameraman, nimepewa kazi ya ukameraman, imbidi niingie kwenye boti tupate kuchukua hali ya watoto wetu wanavyoogelea. Kwa hivyo mtanisamehe, sijasema urongo. Imbidi niingie kwenye boti.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.